Yo, kitaa leo tuko vizuri sana washikaji zangu. Unajua mimi ninapopata nafasi ya kukaa kwenye coach huwa na enjoy kwa sababu mimi ni mtu wa mihangaiko tu street. Jua langu mvua langu au vipi bwana. So Lamar leo amependekeza tukae zetu kwenye kochi na bahati nzuri nimekutana naye Dodoma. Kilichokuleta Dodoma, Lamar?
Tumekuja kwa ajili ya kusupport chama chetu na serikali kwa ujumla, na kusaidia kwenye kazi za chama.
Wewe ni kada wa CCM.
Kindakindaki.
Huyu hapa Lamar niko naye leo bwana, Fish Square Cookout. Hivi nani alikupa ile idea ya kutengeneza kile kidude?
Hiyo Fish Club Cookout
Ile.
ilikuja tu mwenyewe kwa sababu nilikuwa nasikiza sana kina Puff Daddy kipindi hicho cha 90s, kina Dark Child walikuwa wanaweka intros. Sasa nikaona ni kitu tofauti kwa sababu hapa walikuwa hamna mtu, hamna producer ambaye alikuwa na intro anaweka kama trademark. Nikaanzisha ikawa trend, watu mpaka sasa hivi wakawa wanafanya. Yeah.
Sawa, hii ilikuwa ni katikati ya mambo. Tuanze huko nyuma. Lamar, wewe umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Dar.
Dar es Salaam. Yes. Familia yako yote iko Dar?
Yes, wote watu wa Dar, lakini mama ana asili ya Komoro, ni Mngazija, na baba ana asili ya Kidachi.
Oh, Wadachi ni watu wa kama Holland.
Holland.
Na maisha yako yote yameishi hapa Tanzania?
Yes, maisha yote Tanzania, lakini nimesoma Kenya na Uganda.
Uganda. Unajua kuna mtu akikusikiliza hivi anaona Lamar mbona hajui kama kuongea Kiswahili vizuri. Ile ilitokana na nini?
Na labda tu nani tu lafudhi tu tuna kwa sababu ya navyokaa na watu tofauti tofauti tupokuwa shule labda, yeah, hivyo.
Mimi ikafika time mpaka nikaa nawaza kwa nini Lamar anaongea kama P-Funk.
Ni role model wangu.
Ambayo ndio ilikukuta, yani jinsi ya kukaa naye karibu imenikuta imekaa.
Inaweza kuwa, lakini sio sababu ya kuongea kama yeye. Yaani unaweza kusema naongea kama yeye lakini siongei kama yeye kwa sababu inaweza kuwa labda kwa sababu ya kukaa. Yeah.
Okay, Lamar, nyie kwenu mko wangapi?
Kwa upande wa baba tupo watatu, kwa mama tupo watatu.
Watatu. Hebu tuambie kidogo safari yako ya wewe mpaka kufika kwa P-Funk ilianzia wapi?
Safari yangu ilianza mwaka 2000. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Nathan, ni marehemu sasa hivi, na jamaa mmoja anaitwa DJ S Dizo. Walikuwa wanasoma DSJ mwaka 2000, yeah. Kwa hiyo sasa tukawa tunaenda kwa Nathan akawa na jamaa mmoja anaitwa Paul Beda. Ndo alikuwa producer kipindi hicho, alikuwa anasoma South Africa. Kwa hiyo sasa Nathan akanipeleka. Nathan alikuwa ni mwandishi. Tulikuwa tunakutana Bill Connors kwenye jam session. Akanipeleka kwa Paul Beda. Paul Beda alikuwa amekuja na vifaa vya studio kutoka South Africa. Anaenda chuo, anarudi, lakini ana studio yake chuo kikuu. Kwa hiyo nikawa najifunza pale music production, ndo nikaanza hustling pale. Na kipindi hicho unajua hamna Bolt, hamna labda taxi. Na taxi ilikuwa expensive, huwezi kuafford kwa sababu si ni wanafunzi. Kwa hiyo inabidi uchume daladala au upige mguu. Kwa hiyo nikawa naenda chuo kikuu. Chuo kikuu kuanzia 2000, 2001, 2002, wakati nasoma fedha kipindi hicho form 1. Alafu 2004 nikaja nikakuta Paul Beda akanikutanisha na marehemu Roy ambaye alikuwa anafanya G2 Records. Kwa hiyo nikakaa pale G2 Records, nikawa najifunza baadhi ya vitu kutoka kwa Roy. Nikawa na chop samples, nimejifunza kuchop samples. Kabla hapo kulikuwa na kazini yangu anaitwa Abu, aliniletea studio, aliniletea software inaitwa FL Studio 2. Kipindi hicho tulikuwa tunaenda kwenye internet cafes. Kuna internet cafe moja inaitwa Come and Surf, ilikuwepo Fire pale. Alafu kuna nyingine Unique Cafe iko Upanga pale Jamatini. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa zile nusu saa zile, unalipia labda nusu saa au lisaa. Unaingia, unasoma soma pale kama software jinsi ya kutumia. Nilikuwa na uwezo wa kutengeneza beat kichwani. Kwa mfano ku, ku, ka, ku, ka, ku, ku, ka. Lakini sasa ile idea nilokuwa nayo kichwani kuingiza kwenye software sasa kutengeneza beat ndio nilikuwa siwezi. Kwa hiyo sasa nikawa napita kwa producers tofauti na huku nasoma kwenye mtandao napata ideas jinsi ya kuitumia ile software.
Nikawa najua sasa, lakini sasa sijui kucheza kinanda. Kwa hiyo nikawa najifunza kutoka kwa watu tofauti kama Roy. Nikakaa kuanzia 2004 mpaka 2006 ndo nikaenda Bongo Records. Though 2002 nilienda Bongo Records kwa ajili ya kutaka kuwa producer, lakini sikupata bahati hiyo mpaka 2006. Kwa hiyo nilitumia almost 4 to 5 years mpaka kuingia Bongo Records.
Kwa nini? Na ulikuwa una vigezo vyote vya kuingia pale?
Sikuwa na vigezo kwa sababu bado nilikuwa najifunza, lakini kipindi hicho mpaka uingie Bongo Records ilikuwa ni ngumu sana.
Ilikuwaje siku ya kwanza ambapo unaenda Bongo Records?
Siku ya kwanza mimi na P-Funk ni mtu na binamu, lakini sasa hatukuwa tunajuana mpaka tulivyokuja kutambulishwa na wazazi. Kwa hiyo GMO ndo aliniintroduce kwa P-Funk 2002 hiyo. Tunaenda Zanzibar kwenye tamasha la nini, Sauti za Busara. Ndo nikaondoka na GMO na P-Funk tukaenda Zanzibar, ndo hapo tukawa na ukaribu sasa, ndo nimeingia studio hapo. Hapo production ilikuwa inaendelea kipindi hicho. Unaweza ukaenda mwezi wa kwanza ukaambia uje mwezi wa 12. Anakuambia njoo mwezi wa 12 hapa ndo utaweza kukusikiliza. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kile kitu nilikuwa nakitaka, nika hustle for almost 5 years mpaka kuja kukubalika Bongo Records. Na mtu ambaye alimfanya P-Funk aamini kwamba mimi naweza kufanya kuachia studio ni Dunga, kwa sababu P-Funk alikuwa anatafuta producer kuweza kuwepo studio pale. Kwa hiyo Dunga akamrecommend ma anaweza, na mimi hapo nilikuwa nishajifunza vitu, ninaweza kutengeneza beats, lakini kwenye kumix ndo bado sijajua kumix. Yani kulevel zile sauti, kutumia compression, reverbs, EQs siwezi kutumia. Kwa hiyo sasa nilivyoenda Bongo Records ndo nikawa najifunza kidogo kidogo, naweza kutengeneza beats lakini kumix vocals, ku record vocals, ndo hapo sasa nikapata ajira ya Bongo Records. Nikawa na kwenye kila nyimbo, kwa mfano P-Funk atarecord track 300,000, nikawa nalipwa mimi shilingi 50,000 kwenye kila nyimbo ambayo na rekodi, kwamba hiyo yani
Ndio biashara, ndio posho yako hiyo, mshahara wako eh.
ndo posho yangu. Kwa hiyo sasa nyumbani nikawa sina tena shida ya kununua sijui deodorant, sijui hizi usafiri, sijui 50,000 ilikuwa nyingi kwangu kipindi hicho 2006.
Sana sana.
Kwa hiyo ndo nikawa nalipwa hivyo.
Yeah. Okay,
Ikaenda hivyo 2007 nikapata nafasi ya kwenda 41 Records. Nikawa nadunga sasa, hapo ndo mapinduzi yakaanza ya mziki, ndo nikaanza kuwa popular. Presenter kwanza kucheza track zangu redioni alikuwa Adam Chomvu, ndo alisupport ile movement yangu mpaka artists wakaanza kunijua sasa.
Ilikuwa ni nyimbo gani hiyo?
Ya kwanza ilikuwa Kesha, alifanya na Mwana FA, inaitwa Sikuhitaji. Though mara kwanza nilifanya interview na Josh Murunga na Salama, ilikuwa East Africa Radio. Hao ndo wakanipa interview ya kwanza kabisa. Lakini ile mapinduzi ya kwanza ku play track zangu ilikuwa Stevie B na Adam Chomvu. Kuna siku nakumbuka nimemfuata Steve B nikamwambia, "E bwana, mimi nataka play track zangu," na ilikuwa kitega uchumi. Nikamsikilisha track zangu, akazichukua akaanza kuzicheza. Ila hapo bado nikamfuata marehemu Ruge, alikuwa na ofisi yake juu pale unapanda, nikamwambia, nikaanza kumtia madini Ruge. Ruge akanielewa. Akasema, "Ah, dogo unaweza." Akaniintroduce sasa kwa watu, sasa ndo zikaanza kucheza track zangu.
Oh yeah, pale Bongo Records wakati uko pale, ngoma gani unakumbuka ulishatengeneza wewe ambazo zimefanya vizuri mtaani?
Ni hiyo ya Keisha.
Bongo Records sasa. Wakati uko pale.
Bongo Records sikuwahi kutoa tracks zikafanya vizuri, nilikuwa nachangia tu mawazo.
Oh yeah.
Sikuwahi kutengeneza tracks ambazo zikawa popular. Zote alifanya P-Funk.
Pale kwa Dunga?
Kwa Dunga sasa, Joh Makini, Mfalme, Mwasiti hao, Chidi Benz,
Oh yeah.
hao tumefanya 2007. Langa featuring Chidi Benz, Naposimama. Jizz Mabovu, album ya Jizz Mabovu yote nilifanya pale. Nyimbo za Mangwea, Marem Maunda Zorro, Wakali Kwanza kina QJ tulifanya pale baadhi ya tracks. Kwa hiyo nikafanya pale mwaka mmoja 2007 nikapata nafasi ya kwenda chuo Uholanzi. Nikasoma kule chuo kinaitwa School of Audio Engineering, nikapata nafasi ya kupata mafunzo pale ya kufanya mixing na mastering. Wakati nasoma kule tukawa tunalipwa euro 50 kwa siku. Kwa hiyo tunasoma lakini tunalipwa euro 50. Kwa hiyo nikawa nachanga, nikanunua vyombo ndo nikaja kufungua Fish Club Records. Lakini kuna anko wangu anaitwa Rashid yuko Sweden, alinitumia baadhi ya vyombo ambavyo nilianza navyo, na kule nilivyorudi chuo nikawa navyo, ndo nikafungua Fish Club Records 2008.
Lamar papo ukadondoka na mzigo wa studio na vitu kama hivyo. Mtu wa kwanza kumweka pale ndani alikuwa ni nani? Maanake unaweza ukawa ndio ulikuwa unamwaza, yani mimi nikiwa na studio yangu lazima huyo awe studio kwangu pale kama msanii wangu.
Mtu wa kwanza nilivyotoka 51 Records nilitoka na Geez Mabovu. Nikaenda naye, akaja Dogo D. Dogo D anaitwa Young Dee. Kabla kwa Young Dee alikuwa Dogo D. Alikuwa The Hub Records kwa Dully Sykes na Pancho. Kwa hiyo Dogo D akanifuata. Akaniambia, bro bwana, mimi naweza kufanya mziki na nini. Ukimwangalia jamaa na Dogo na confidence anaongea, yani ana vitu ambavyo kama ni mtu mzima, lakini kwa age yake ilikuwa yani bado, yani kuna vitu anavyoongea unaona yani yuko very intellectual tuseme. Ana uwezo wa kujiexpress, ana uwezo wa kuandika, yani uandishi wake ulikuwa tofauti na watu wengine kwa kipindi kile. Kwa hiyo ndo artist wa kwanza ambao walikuja Fish Club Records.
Chege na Lady Jaydee. Mambo bado.
Yes.
Utatupa story gani ambayo hatuijui mpaka ule wimbo unatoka, ukiwa kama producer wa ile ngoma?
Mambo Bado tulirekodi. Chege nilianza kufanya naye nyimbo Bongo Records, lakini hatukuweza kurelease. Lakini 2008 ndio tukaingia studio na Lady Jaydee kurekodi Mambo Bado. Yes, nakumbuka hiyo. Tulirekodi track, nili create beats. Baada ya kucreate beats, Chege akaingiza sauti ikawa kama demo, akamtumia Lady Jaydee kwa ajili ya kusikiliza na kuweza kupata mawazo ya jinsi gani atavyoingia. Tukafanya session nyingine na Lady Jaydee na AY nakumbuka. Kwa hiyo tukarekodi ile Mambo Bado, alafu tukarekodi na track nyingine alifanya na AY na TID. Zilikuwa siku moja tulirekodi. Ilikuwa 2008 kama sijakosea.
Kwenye ile ngoma nani alikuwa ni msumbufu kumpata kuja kumaliza ile ngoma imalizike?
Na kipindi kile unajua wasanii walikuwa hawavimbiani. Yaani mtu anakuja anampigia msanii mwenzake, bwana anapanga ratiba, ameshampa track, ameshaiandikia, anakuja studio. Lakini ilikuwa ni haikusumbua kwa sababu tulirekodi siku moja tu. Alafu baada ya muda ndo John Kalage akatengeneza video, akashoot video, yeah.
Tukirudi Fish Club, ngoma gani ambazo zilisumbua mjini?
Yes. Pompomishe Chidi Benz, Chaguo Langu, Young Dee Teacher na album yote ya Young Dee,
Jafarai ya kupita pale?
Jafarai, TID, Asha, Jafarai Unapenda Nini na album yote ya Jafarai, Mchizi Mox Chupa Nyingine,
Okay, sawa. Lamar, tuliona ulikuwa umeanzisha mazingira fulani kama ya DJ hivi. Ukawa unapiga ngoma kwenye radio. Ile concept ilitokea wapi na ilikuwaje na iliishia wapi? Lakini nani alikupa idea ya kuweka kinywele kimoja hapa nyuma?
Kinywele Kimoja ilikuwa kwa sababu ya P-Funk. Ndo kama hivyo role model kipindi kile yani. Kwa hiyo ikabidi nifuge ili kwa sababu ndo nilikuwa more into P-Funk sana sana. Kwa sababu ni mtu ambaye ali inspire kuwa producer. Swali lingine ilikuwa nini?
Ile safari ya DJs na nini na vitu kama hivyo.
Oh, refix. Nilianza kufanya refix kwa kuzi remix nyimbo za Kibongo Flava kuzipeleka kwenye electro music EDM. Kwa hiyo nikawa nachukua acapellas kutoka kwa wasanii tofauti tofauti Na kuzianza kuzicreate sasa ili niweze kuwa na session ya remix za Bongo Flava zote, ili nikipewa kipindi na mix zile nyimbo tu. Na kipindi kile EDM ndo ilikuwa imeanza kuwa famous Europe. Kwa hiyo nikawa nasikiza ma DJs kama Avicii na ma DJ wengine wa electro music, ndo wakawa wanani inspire, nikaona nije na kitu tofauti. Kwa hiyo nikapata sessions kwenye Bongo Flava ya XXL, wakawa wanacheza nyimbo zangu, na pia nikapata nafasi ya kusafiri na Fiesta, nikaenda ku DJ hizo nyimbo, lakini pia nikawa natengeneza weekly sessions ambazo nilikuwa nazirekodi na zinachezwa redioni.
P-Funk watu wanasema ni kweli alikuwa anapiga watu na nini na nini na nini. Lifestyle yake, wewe kama mtu ambaye ulikuwa umekaa naye karibu muda mwingi, alikuwa ni mtu wa design gani? Na wewe na Kajala mlijuanaje? Yaani mna urafiki wowote kwa sababu ndo mama watoto wake pale? Yaani wewe na Kajala mlikuwa mnaishi vipi?
Mimi na Kajala tulikuwa tunaishi kama mtu na shemeji yake, kwa sababu nilikuwa close zaidi na P-Funk, lakini wanavyosema kwamba P-Funk alikuwa mtata, yani ni mtu mpaka umprovoke ndo anaweza kuwa mtata kwako, yani mpaka umletee shida ndo anaweza kuwa na hasira na yeye, sio kwamba from nowhere tu, kwa sababu yeye sio chizi from nowhere tu aanze kuwaka au kugombana na yeye. Yeah.
Yeah, kwa hiyo so far Lamar umetengeneza mangoma mengi sana, na wakati mziki unakwenda kwenye mabadiliko, Diamond alikuamini na wewe ukamwamini ukamchukua pale, akaja kutengeneza ngoma kwanza. Diamond alikuja pale kama lebo au alikuja kukulipa na kuondoka?
Diamond track yake kwanza tumerecord 41 Records kabla ya hizo Moyo Wangu na tracks nyingine, inaitwa G-Search.
Ipi hiyo?
Alikuwa na rap, alifanya na Mangwea na Geez Mabovu. Kwa hiyo ndio track ya kwanza. Tulikuwa turekodi track mbili, lakini turekodi moja tu. Alikuja na jamaa mmoja anaitwa Chizo wa Mapene, ndo alikuwa manager wake kipindi hicho, ndo alikuwa analipia zile sessions.
Mwanae.
Fish Club tulirekodi Moyo Wangu, lakini Moyo Wangu mara kwanza ilikuwa imerekodi kwa Bob Junior. Kwa hiyo mimi nikaja nikai recreate. Sijui shida ilikuwa nini, lakini mimi nikaja nika recreate. Lakini hata hivyo kabla hapo nilikuwa na records za Diamond mpaka leo ambazo hazijatoka, zipo tu record na
Tuzitoe tu.
siwezi kuzitoa mpaka labda mwenyewe awe tayari kuzitoa, lakini zipo.
Tunaita TBT Diamond.
Yeah, kwa hiyo zipo bado.
Sasa yeye alikuja kama lebo baada ya kuwa Fresh Web au alikuja kama msanii wa kukulipa na kutengeneza ngoma Moyo Wangu ikatoka kaondoka?
Alikuja kama msanii wa kulipa.
Wa kulipa.
Yes.
Na ulipokea maokoto yako ambayo ulikuwa umekubaliana naye?
Hatukukubaliana chochote. Yani I record tu, that's it.
Okay. Faida yako nini baada ya yeye kumrekodia ngoma ambayo imempeleka kule? Na wewe na Diamond mnazungumza kama marafiki mnapokutana?
Tunazungumza lakini sio kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu hatuna ukaribu ile kama ilivyokuwa mwanzo.
Ulishawahi kumtafuta kwenye simu kumwambia bwana, naona mafanikio makubwa, vipi huwezi kuniangalizia chochote?
Sijawahi ku. Mimi artist wote ambao nilifanya nao kazi nilikuwa nafanya for leisure tu na for fun, kwa sababu haikuwa kwamba nafanya kwa ajili ya kulipwa kwa baadhi ambao mimi nilifanya nao. Kwa hiyo it was all about fun tu.
Na hamjawahi kukwazana? Wewe ni binadamu.
Sijui kama shehe kukwazana wa yani
Kuna story nasikia wewe na Diamond kuna vitu vidogo mlipishana kibinadamu.
ndo sijajua sasa, kwa sababu sijakaa naye na tukaweza kushare hivyo hizo kama kulikuwa kuna tofauti kati ya mimi na yeye, lakini
Au ulichelewa kuitoa ngoma yake?
sikumbuki. No, nakumbuka tulivyorekodi Moyo Wangu alikuja na Babtale. Wakachukua files zile wakaenda MJ Records kumix. Wakaniambia sijui tumepata show sehemu fulani, Tunatakiwa tukafanye, lakini nikaja kusikia redioni kwamba track imefanywa vocals kwa Makochari, afu na Makochari ikaweka logo yake.
Lakini kwako ilibakishwa pale.
Ya kwangu ilibaki, lakini ikaongezwa na Makochari.
Na hiyo wewe ndio ulikachi sasa.
Mimi sijakachi. Sikukachi. Nilichukulia kawaida tu, positive yani.
Tukirudi kwenye kizazi kipya cha mziki, Lamar, uko mbali sana kwa sababu unajua una mambo ya magari unafanya, ulikuwa unapika chakula, studio umeiweka pembeni na nini. Kuna siku nilikuuliza, kuna baadhi ya msanii ukaniambia, "Hivi huyo ndo nani huyo?" Ilikuwa si Sarafina yule.
No, kuna msanii mmoja uliniuliza lakini nikawa simjui. Unajua mimi sasa hivi sisikizi sana radios ama TV na kwa sipati muda huo. Na hata production sasa hivi nafanya for fun tu, labda nikikaa nime create beat, nimepost Instagram, lakini yani muziki sifuatilii sana. Mtu anaweza kuona kama ninadharau kwamba siwajui artist fulani. Ndio ukweli, yani sifuatilii. Yani ukiniuliza sasa hivi sijui artist nani anafanya vizuri.
D-Voice unamjua?
D-Voice namjua kwa sababu nimemuona.
Kwa sababu umemuona. Kayumba?
Kayumba namjua, si wa Bongo Star Search au si ndio?
Si ndo huyo?
Sijui. Nakumbuka kama ni alikuwa mshindi wa Bongo Star Search ya?
Abby Chams?
Abby Chams namjua.
Kwa sababu anaongea Kiingereza yule.
Hamna, namjua.
Msanii ambaye unatamani kumjua ni yupi?
Natamani kumjua. Well, si wajui ndo maana
Kwa hiyo unashindwa kuna nini? Wise, unamjua Wise?
no why simjui.
Haina noma washikaji zangu. Lamar, kwa kumalizia, baada ya kuona unafanya production kwa vibe tu, labda imekukuta tu bahati nzuri unafanya, unalionaje game? Kwa sababu mwisho wa siku bado tunakutana na wewe kwenye matamasha kama hivi na vitu kama hivyo. Game unaionaje? Na ukiwa kama mkongwe, nini ungetamani kushauri kwenye wanamuziki wa kisasa, hata kama wale wa zamani wanaofanya vizuri, lakini kwa hawa wa sasa ambao wanaliendeleza ili gurudumu?
Sasa hivi watu kuna industry wanafanya vizuri tofauti na kipindi cha kwetu, kwa sababu sasa hivi mziki unawalipa zaidi ya kipindi chetu, kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya for passion. Hatukuwa tunalipwa kama sasa hivi wanavyolipa producers ama artists, kuna labels. Lakini so far so good, sasa hivi mziki unafanya vizuri. Kuna genre zingine ambazo zimeongezeka kama singeli, which wanaona unafanya vizuri. It's not a bad thing. Mziki wetu unaendelea vizuri, kufanya vizuri kimataifa naona. Ila kuna hii kitu ambayo imetokea sasa hivi kwamba waisupport singeli zaidi ya mziki wa Bongo Flava. Hiyo ndo mimi sikubaliani nayo, kwa sababu Bongo Flava imejijenga yenyewe kama yenyewe na singeli inatakiwa ijijenge yenyewe kama yenyewe. Sipingi mziki wa singeli, lakini nataka genre zote ziwe sawa, kwa sababu hawa wa Bongo Flava wamehaso mpaka kufika hapa, mpaka ikazaliwa singeli. Sasa ukisema sasa hivi tunaendelea tuna support singeli tu ndio iwe mziki wa Kitanzania, hiyo bado mimi sijakubaliana nayo. Nataka mziki wote wa wasanii wote ambao tumeitengenezea njia ifanye vizuri na kila mtu apply part yake inavyotakiwa na mziki wake ufanye vizuri kwa jinsi yeye atavyofanya kwa njia zake.
Kwa hiyo wewe unaipinga serikali.
Sipingi serikali. Ninachosema ni kwamba miziki yote ya Tanzania inatakiwa ipewe kipaumbele, sio mziki aina moja.
Kwa yale machache ambayo umeyasikia kwa Lamar, mimi naomba Lamar, naomba mimi utuambie kurasa zako za mtandao, kwa sababu unaonekana kama hivi vitu wewe huvitaki, lakini tuambie kidogo bana, mimi natumia hiki, natumia hiki, natumia hiki, na je, biashara ya chakula ipo au haipo?
Biashara ipo ya chakula, lakini sasa hivi nalisha taasisi, silishi ile mmoja mmoja. Mmoja mmoja ni mara chache, lakini taasisi ambazo nalipwa kwa mwezi, wafanyakazi labda wako 50, nawalisha kila siku, alafu kwa mwezi ndo nalipwa. Lakini pia nipo kwenye garage na car wash na vitu vingine vingine.